Mashindano ya klabu bingwa kwa Simba, sisi jadi yetu wana Simba, kacha yetu ni kucheza robo finali au group stage ya hatua makundi. Hicho kwetu sisi ni kitu cha kawaida sana, tulishakizoea. Power Dynamo ni timu nzuri ambayo imeamka, ni ya muda mrefu, lakini sio kwenye sisi Simba kwenye kacha. Hata kama Simba tutakuwa tunasema tuna hali mbaya kidogo labda ya kiuchezaji, lakini bado Simba bado ni timu kubwa. Simba ni ya 7 Afrika. Ukicomplete na hawa Dynamo, Simba anakuwa bado yuko juu. Lakini mechi itakuwa ni ngumu kwa sababu hata huyo anayekuja hawezi kusema kwamba bana mimi nakuja kupigana akawa kama Mandonga. Mandonga anapigwa na kwambia ukinipiga nimekupiga. Hawezi kuwa hivyo. Naye lazima atakuja kupambana. Lakini mechi itakuwa ngumu. Simba kawaida yetu lazima tucheze group stage.
Lazima mcheze group stage.
Kawaida yetu.
Kwa nini lazima?
Asi miaka 4 tayari. Yaani Simba ishakuwa, Simba sikafika nafasi ya 7 kwa ubora. Ana pointi zaidi ya 40. Sasa ile ladha tayari kashaijua ya kucheza group stage. Umeelewa eh? Kwa hiyo yani kuanzia uongozi, mashabiki, yani hata yule kocha awe mbovu tumweke pale, tuchukue tu mtungi tuweke. Yani si kucheza group stage ni lazima. Kwamba
Kwa Simba hii ambayo mashabiki mlianza kulalamika kwenye mechi za kwanza za ligi na ngao ya hisani kwamba hamridhishwi na kile ambacho wachezaji wenu wanakionyesha uwanjani.
tunasema ni wachezaji aturidhishwi au kocha aturidhishi katika mbinu zake. Maanake unaposema hivyo ukiniambia Simba ina wachezaji wakubwa kushinda timu yoyote Tanzania.
Unataka useme ya kwamba Robertinho hauelewi kwa kile ambacho anakifundisha?
Maana yake ni nini? Maana yake Robertinho bado hajafikia kwenye kile kiwango tunachokisema katika mbinu zake anazofundisha. Wachezaji waliokuwepo Simba ni wakubwa. Mfano, labda nikuulize swali moja sasa wewe. Timu ya taifa wachezaji wanafundishwa mpira? Timu ya taifa wanapochaguliwa wachezaji wanakaa wiki moja wanafundishwa mpira?
Namna so anaitwa wanakutana kambini.
Wanakwenda kufundishwa mbinu basi. Sawa? Kwa hiyo Simba mwalimu anaweka mbinu zake, lakini mbinu za Robertinho na wachezaji wale ni vitu viwili tofauti. Sasa je, ana complete kutoka pale kuwafundisha wale? Ndio tatizo letu lilipokuwa hapo. Hatukusema Simba haichezi vizuri, haina wachezaji. Simba sasa hivi imesajili wachezaji wakubwa unaowajua wewe, wenye viwango vikubwa. Shida iko kwa mwalimu, na ndio maana mwalimu kila siku tunapiga kelele kwamba kama atashindwa kutulizisha, mwalimu amewekwa kwa ajili ya kusajiliwa na kufukuzwa. Hata kama ana CV zile tunasema ni kubwa, lakini kama huturidhishi sisi, hatuna haja ya kukaa na wewe. Kwa hiyo lazima atafute mwalimu mwingine aje kutupa ladha yetu. Simba tunakaa utamaduni wetu ule. Yaani Simba unajua sisi tunaenda kuenjoy pale, maana kusema tuna enjoy, tuna mpira wetu toka Asia, toka Sunderland huko. Simba wana mpira wao. Yaani Simba ndo klabu, ndio maana tunasema Simba ni timu ambayo kila kitu inakianzisha. Maanake hata miaka hiyo tunapata historia kwamba Simba ndo klabu ya kwanza kuvaa jezi, Simba ndo klabu ya kwanza kuvaa viatu. Wenzetu wale utopolona kwa wanacheza peku, jezi hawana, vifua wazi, kama kumbukumbu utakuwa nazo. Sawa? Kwa hiyo sisi tunachosema tuna ladha yetu sisi ya mpira. Kwa hiyo Robertinho tunachotaka atupe ladha yetu ya mpira. Hatujaiona ile ladha. Kwa hiyo yeye ndo mwalimu, ana benchi lake la ufundi, kuna wataalamu wengi pale wapo wamejaa, si wakufunzi wa nini, na uongozi umemtimizia kila kitu.
Kwa maana hiyo unataka useme ya kwamba sawa, mnaelekea katika michuano ya kimataifa, lakini mnaelekea katika michezo hiyo ya kimataifa, na mkumbuke safari hii pia mna Africa Football League, lakini hauna imani na mbinu ambazo anazitumia Robertinho.
Sasa mama tunasema mbinu, tumemuona hapa mechi mbili, mechi tatu, si nne. Kwa hiyo tunachokiona kwamba kwa sababu tuna muda, tuna mwezi mzima wa kucheza mashindano ligi nini klabu bingwa, tuna wiki mbili tatu za sasa yeye ni mwalimu, hapo ndo ule ukubwa wa walimu unapoonekana. Mwalimu anatakiwa aonyeshe ukubwa wake na CV yake na zile pesa anazolipwa kama ni milioni 30, aonyeshe sasa kwamba mimi ni mwalimu na nina wachezaji wakubwa wanahitaji kuongozwa kucheza katika mbinu zangu mimi zilizokuwa sahihi ili kuwarahisishia sasa vile vipaji vyao. Sawa, sababu mchezaji afundishi kufunga hata siku moja. Kwa mimi ambaye najua nimepita pita kwenye mpira, mwalimu hafundishi kufunga. Kufunga ni kipaji cha mchezaji. Sawa. Kwa hiyo mwalimu anafundisha kufika golini au mpira pembeni, kupiga cross watu wafunge. Sawa. Sasa zile hatuzioni.
Tumecheza na Nkana hapa mechi moja na Nkana ya Club Lingua nafikiri kwa tuna qualify ile, tuliwafunga goli 3-1 uwanja wa Taifa. Sawa? Sisi Simba tuna utamaduni wa kuujaza ule uwanja wetu wa Taifa ule. Yaani hata mpinzani akiingia pale, japo tusimuonyeshe ule uwezo wetu, basi yeye tayari kule kitu kinachupi kinambana. Wachambuzi wa Kafu walishakuja hapa wakashangaa mechi na AS Vita. Koti yule jamaa alivua wa Kafu. Yaani kila akizunguka anaona washabiki haelewi Tanzania ni nchi gani. Kwa hiyo sasa hivi sisi tunachokitaka kwamba sisi tunapokwenda Taifa, tunapoujaza tukawa washabiki wa 12 au wachezaji wa 12. Robertinho sasa wale wachezaji atuoneshe kwamba wamewiva sasa kutuonesha vile vipaji vyao. Wachezaji wakubwa wapo Simba, wengi wamecheza group stage, wa Mosu kina Klamos kina Malons, wapo kibao. Kwa nini unashindwa kuwatumia, kuwatengeneza kucheza na wewe una msimu mmoja umejaa? Kwa hiyo ndio tatizo letu sisi, lakini tunaamini ndani ya wiki mbili hizi mpaka kwenda kwenye Super League mambo yatakuwa mazuri. Lakini tofauti na hapo tusidanganyane. Unajua Simba siku hizi ukiwa mtaalamu wa mpira tusidanganyane. Mpira sasa zamani tulikuwa tunadanganywa na kina Ahmed Jongo. Anakwenda Lunyamila anapiga nje, hatumuoni, hatujui alikuwa wapi, hatujui wapi. Lakini sasa hivi tunaona, tunaangalia kwenye vibanda umiza, tunajua. Na watu sasa hivi mpira wanauona, wanaujua. Kwa hiyo huwezi kuwadanganya kocha. Ukicheza si 4-3-3 anajua kwamba umefeli wapi. Wachezaji wakiwa wabovu anajua umefeli wapi. Kwa hiyo Robertinho kazi kwake na benchi lake la ufundi. Ndio tunalia naye sisi. Hatulii eti Simba mbovu, hakuna Simba hawezi kuwa mbovu. Wachezaji waliosajiliwa msimu huu. Mwaka jana tulikuwa na mapungufu na yeye alikiri. Lakini timu ilifika pale. Sasa tunachoshindwa kujiuliza, ile kacha tuliocheza na Wydad pale Morocco, watu mpaka kocha akafukuzwa, iko wapi msimu huu? Wameingia wachezaji wawili katika kikosi cha kwanza. Hawa wengine hawachezeshi, sawa tunakubali. Hawa wawili je, hawafai? Ndio tatizo letu. Anatusumbua si Robertinho hapo. Mwaka jana tukacheza timu imeonekana vizuri. Tukasema tukipata wachezaji wazuri majambo yatakuwa mazuri. Lakini tunaona anatofelisha. Sasa ndio tunapojiuliza, hatumuongelei kwa mabaya. Sisi washabiki wa Simba tunataka ladha yetu, tunapokaa pale tunatumia pesa zetu kwenda uwanjani.
Mpira wenu
Tufungwe, tusifungwe. Mfano, tumecheza na Mtibwa. Ukiniuliza mimi Simba kuna goli ambalo lilifungwa kwa mbinu za mwalimu Robertinho sijui. Lakini ukiniuliza kwamba wachezaji wakubwa walifunga magoli kwa uwezo wao binafsi. Sasa wewe unashindaje kuongeza uwezo binafsi, ukachukua na vipaji vya wachezaji na mfumo wako ukawa timu hiyo, timu inakuwa namna gani? Mpira unachezwa kwa mfumo, mpira unachezwa kwa mbinu nyingi. Kwa hiyo Robertinho tunachokiomba kwake, mashindano mbele ni mengi, yatamfanya arudi Brazil.
itafanya riba.
Yatamfanya arudi Brazil.
Ile samba roketo ambayo ulitegemea huioni.
Sioni yatamfanya arudi Brazil kwa sababu wanachama wa Simba hatutokubali. Lazima tutawarudia viongozi. Tumefeli. Leo hii tuwe wa kweli, Simba isipovuka group stage. Hivi wewe hata wewe mtangazaji utamwacha Robertinho aendelee kuwa kocha? Wakati sisi tumeshaweza kucheza group stage. Ni kitu cha kawaida kwetu. Yaani kama vile National ana uhakika kufika finali na sisi group stage. Yaani ndio mazingira yetu, yani kila mwaka yawe ni yako hivyo, miaka minne tunacheza. Kwa hiyo sisi ndo matatizo yetu yako hapo. Hatuna ubaya na Robertinho, hatuna ubaya na mtu. Sisi tunachozungumzia pila.
Unataka kusema unatamani kuona Simba inacheza, sababu watani zako tunaona wanavyocheza uwanjani, wanasifiwa sana kwa sasa hivi watani zako Yanga. Kwa unataka kuona wachezaji wa Simba wakiwa wanapambana uwanjani kama ambavyo wanapambana timu ya watani zako Young Africans, ambavyo inazungumzwa kwa sasa hivi kwamba wachezaji wa Yanga wanajitoa, wanapambana, tofauti na wachezaji wa Simba ambao wengi wanazungumzia kuna kaublazameni fulani hivi.
Sasa ukizungumzia Yanga wanapambana, nitakuwa nashindwa kuelewa kitu kimoja kwamba nitaamini Yanga wao wakiingia mle wanapambana. Ina maana kuna Yanga kuna kitu kimoja ambacho wanacho. Msimu uliopita Nabi aliwasaidia sana kutengeneza ile skacha ya Yanga. Umeelewa? Hata Barcelona walivyokuwa wanacheza kipindi cha nyuma, kuna ule mfumo wao, kuna watu waliutoa zaidi ya miaka 10 chini. Kwa hiyo Nabi aliwasaidia Yanga. Yanga walikuwa hawajui mpira. Nabi ndo kaja kuwafundisha mpira Yanga. Yanga walikuwa hawajui mpira. Inapigwa kwa Ngasa tuondoke. Inapigwa sijui kwa Mbuyu Twite tuondoke. Ambani tuondoke. Yanga walikuwa hawajui mpira. Lakini Nabi kaja kututengenezea mfumo kwenye klabu ya Yanga. Hili wana Yanga wenyewe wanajua.
Katengeneza ile skacha, basi imemsaidia hata mwalimu alokuja kwamba kuingiza mbinu zake kidogo kimewasaidia. Umeelewa eh? Kwa hiyo sio kwamba Yanga wanajituma, mfumo wa mwalimu aliotengeneza toka msimu uliopita Nabi alioondoka ndio umewasaidia Yanga kufika pale. Kwa hiyo ni rahisi hata mchezaji mwingine akiwa mpya kuingia kwenye mfumo. Sisi Simba tulikuwa, yani sio kwamba tunajifunza kwa Yanga, ni ili tunakikataa, hatuna tunajifunza sisi kwa Yanga toka enzi hizo. Sisi kila kitu tumefika mjini mapema. Wao wameanzishwa sisi 35 sasa, lakini sisi tumefika mjini mapema. Kwa maana gani? Kila kitu kwetu ni cha kwanza. Haya, leo tunasema Super League. Haya, tuache Super League. Wao wanasema wanashinda 5-5. Sawa? Mimi nimemfunga Horoya goli 7 katika klabu bingwa. Yale mashindano makubwa kabisa. Horoya klabu kubwa kabisa imecheza nusu finali si mara mbili si mara tatu. Haya, mimi naye nao akishija kushinda goli 5 itakuwaje? Sasa achana na kelele zao hawa. Hawa waache. Sisi ni watu wa mjini. Tuko Kariakoo mjini. Wao wako kule bondeni. Kwa hiyo wa mjini wa mjini. Muache kama alivyo.
Nafasi yako ukiangalia kimataifa, unaziona timu za Tanzania kwenda kuperform vizuri kuvuka kuelekea group stages zote mbili, Simba na Yanga, lakini pia ukiangalia nafasi ya Singida Big Stars.
Mimi ninachokijua kukisema kwamba Tanzania timu ni moja tu, Simba Sports Club, ambayo tumezoea kucheza group stage. Hilo hata ukiniuliza, mimi ungeniuliza Yanga na unaonaje Yanga na Singida wanaweza wakavuka. Lakini Simba unamuuliza kuvuka group stage kweli? Bwana Battle TV unanichosha sasa. Simba ni lazima acheze. Nakuaga nazungumza hii kauli mara 7, Simba kucheza group stage. Yaani kama sawa sawa na mlevi tu.
Kwani ukiangalia Yanga huoni nao ni lazima nao wacheze?
Sasa inategemea yule mpinzani wake El Merreikh atakuwaje.
Yanga.
Kwamba El Merreikh sasa hivi bado yupo kwenye ubora wake. Akiwa kwenye ubora wake Yanga atapata full ataingia tu kule. Atapata ile full ataingia. Lakini El Merreikh kama ni atarudi kwenye ubora wake, tunatafutana hapa mjini. Na tukirudi chini safari sijui tunaenda wapi, ndio tutarudi NBC. Lakini ukimuuliza Simba kucheza klabu bingwa, kitu cha kawaida kwake. Yaani mimi upa Dynamo pale Mkapa watu 60,000 mimi na ujaza saa 7 saa 6 yule atoke. Haijawahi kutokea hiyo.
Bwana bro Chuma, mimi nadhani tumalize kwa sababu giza linaingia. Nadhani tutapata nafasi ya kuja kuzungumza vitu vingi zaidi muda mwingine tukipata muda mwingi zaidi.
Kuna shaka mtangazaji, tuko pamoja.
Bwana huyo ni shabiki wa wekundu wa Msimbazi, Chuma wa Simba, amezungumza vitu vingi zaidi. Anakuambia kwamba msimu huu Simba kuingia group stage ni lazima. Lakini kwa watani zao labda mpinzani wake Al Merrikh awe hayuko vizuri. Kwa stori zote tulizozungumza, usisite kuacha komenti yako, lakini kuwa fans wa Battle TV, usisahau kubonyeza maandishi ambayo yameandikwa neno subscribe tuweze kwenda sawa zaidi. Asante.